Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kadhia ya Palestina ni kadhia ya umma wa Kiislamu. Kwa hakika, kwa sababu asili ya ardhi hii ya Palestina inaanzia tangu zama za nyuma kabisa, kuanzia pengine kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, ndiye ambaye aliwanusuru na kuwaokoa katika makucha ya Firauni na akawavusha katika Red Sea, wakaingia upande wa pili wa Sinai. Baada ya Firauni akaangamizwa katika bahari kama tunavyokifahamu kisa hichi kwa uzuri kabisa. Lakini baada ya kufika pale Sinai, Nabiullahi Musa alayhi salam akaamrishwa na Allah awaambie wale Bani Israila, Waisraeli ambao walikuwa nao pale katika mlima Sinai, katika eneo la Sinai, kwamba waende waingie katika ile ardhi ya Palestina. Lakini wao walipokwenda kufanya utafiti na kuangalia hali halisi ilivyo, wakaikuta ni ngumu kuingia, kwa sababu watu wa pale inna fiha qauma jabbarin, kama Allah alivyosema katika Qur'an, kwamba katika ile ardhi kuna watu wana nguvu sana. Kwa hiyo matokeo yake wakaogopa kuingia, wakarudi kwa Musa alayhi salam akamwambia hatuwezi sisi kwenda. Musa alayhi salam akamwambia ingieni na muweze kuwa mlichukua ardhi hiyo iwe yenu. Wakakataa, wakamwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa na Mungu wako mkapigane katika hiyo ardhi, sisi tuko hapa, mkishinda tutakuja. Nabiullahi Musa akashtuka katika maneno kama haya. Kwa hiyo akamweleza Mola wake kwamba mimi siwezi peke yangu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa alayhi salam, yatihuna fil ardh, kwa maana watapotea katika ardhi. Kwa hiyo wale Bani Israil walipotea katika ardhi katika kipindi hicho, na mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, maana zimepita zama za Nabii Isa, akawakuta bado wako katika maeneo ya Palestina, na yeye akazaliwa pale pale. Lakini kutokana na tarehe na laana hii ilipowapata, walipotea katika viwanja hivi vya ardhi ya Sinai ya Misri, kwa sababu walifukuzwa na pale Palestina hawakuingia. Matokeo yake wakakimbia katika nchi mbalimbali za Ulaya, miongoni mwao ni Ujerumani, na kule Ujerumani waliuawa kwa wingi sana. Lakini baada ya mwaka 1948 wakawa wamejikumbuka, kama sisi tunakumbuka maisha yetu ni Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wakarudi pale na wakapewa ardhi katika maeneo ya Palestina kama eneo dogo waweze kukaa na kutulia ili waendeshe maisha yao. Lakini kutokana na tabia yao ilivyokuwa ni mbaya, wakaendelea kujitanua, wakajitanua, na mwisho wa siku ardhi yote ya Palestina wakaichukua. Kwa hivyo hivi sasa ikabaki eneo dogo sana la Gaza na West Bank, ambako kule wakakaa katika chama cha PLO, na huku Gaza wakawepo wale chama cha Hamas ambacho nacho ndicho kinadai haki halisi kwamba ardhi hii yote ni yetu, hawa Mayahudi wamevamia. Kwa hiyo tutapambana nao kwa maisha yetu yote mpaka yaumul qiyama. Kwa hiyo alhamdulillah, nadharia au picha halisi inakwenda namna hii, kwa sababu baadaye sasa ndio tukio kama la jana na juzi kwamba wakajaribu sasa kuonyesha tena kwamba wao wanaitaka ardhi yao na mauaji makubwa yakafanyika. Lakini kwa sababu hawa bado wana nguvu na wanasaidiwa na nchi nyingi zenye nguvu, nguvu yao ya kibinadamu ambayo na inshallah sisi kama umma wa Kiislamu tunatakiwa kuungana na wale ndugu zetu wa Palestina na kuwaunga mkono kwamba waitetee ardhi yao irudi kwa wao, na kwa sababu hata Umoja wa Mataifa wanakiri ya kwamba ardhi hii wa Israeli wameipora, ambao ni Mayahudi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi ndugu zetu wa Palestina, ardhi irudi, kwa sababu kuna msikiti wa Aqsa ambao ni katika misikiti mitukufu, katika misikiti mitatu mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya msikiti wa Haram ya Maka, msikiti wa Madina na msikiti huo wa Aqsa. Kwa hiyo hii ni eneo tukufu, na Mtume Muhammad alitokea hapo akaenda katika Miraj, katika kisa chake cha kwenda katika mbingu ya saba kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupewa amri ya sala. Kwa hiyo ni eneo tukufu sana kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuwe katika upande wa kuwaombea dua ndugu zetu hawa, ushindi upatikane na ardhi hii irudi kwenye mikono ya umma wa Kiislamu, na inshallah biidhnillah tabaraka wa taala itarudi, na Allah atatupa nguvu na maisha yatakuwa yameendelea kwa kheri na fanaka biidhnillah tabaraka wa taala. Niwatakie kila la kheri.